Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu, na leo ni siku nyingine nzuri kabisa imempendeza Mungu mwenyewe kwa lengo moja ambalo huwa tunalifanya kupitia Siri za Biblia, kufahamishana maarifa mbalimbali ya kimungu ili tuweze kuendelea kuujenga uhusiano mzuri kati yetu sisi pamoja na Mungu aliyetuumba. Mimi naitwa Innocent Mashauri, na leo kuna jambo la msingi sana ambalo imempendeza Mungu tulifahamu pamoja. Moja kati ya dhambi ambayo inawakumba vijana wengi sana na hata watu wazima wakati mwingine, dhambi ya kuangalia picha za ngono, dhambi ya kufuatilia pornography sehemu mbalimbali. Picha za uchi ama za ngono hazikutengenezwa kwa lengo la kukupatia burudani, hilo la kwanza unatakiwa ulifahamu, lakini pia haziko kwa ajili ya kukupatia furaha. Zilikusudiwa kwa lengo la kuwaangamiza kabisa wale wanaotengeneza, lakini pia watazamaji wake. Nitakueleza kila kitu. Hizi picha humjaza mtu husika kushikwa na tamaa kali za kimapenzi na wakati mwingine kumfanya aendelee kutaka kuangalia zaidi na zaidi. Sasa matokeo yake ni makubwa sana na huibuka ndani yake vitendo viovu, hasa vya ukatili wa kimapenzi, lakini pia hupelekea hata njia ya uangamivu wa hakika kabisa kwa sababu ya kushindwa kujitawala. Watu ambao hawana ufahamu hupenda kuzitazama hizi picha pamoja na video bila kujua kwamba wanaalika mapepo ya tamaa ya mwili ndani yao wenyewe. Hii ni njia kubwa kabisa ya kualika mapepo katika maisha ya mtu, kwa sababu mapepo hawahitaji kuwa na funguo za ziada kuingia ndani yako. Wao wanachohitaji ni kukushawishi uendelee kuziangalia hizi picha chafu, hata kama ni kwa kiasi kidogo tu, lakini hapo ndo tayari unakuwa umewaalika kwenye maisha yako na utaendelea zaidi na zaidi. Na kwa wengi huwa jambo la kawaida sana, japo utatamani kujinasua, lakini hutakuwa na nguvu hizo kwa sababu tayari umeshashikiliwa na nguvu za giza. Na unapokaa mwenyewe kuangalia hizi picha, hauko peke yako. Nataka nikufahamishe hilo. Huwa umezungukwa na malaika waovu, na lengo lao kubwa ama kazi yao kubwa huwa wanatazama udhaifu wako ili waendelee kukushambulia na kukushinikiza zaidi na zaidi na hatimaye kukuangamiza kabisa. Na pindi wanapogundua udhaifu wako hawa malaika waovu katika eneo hilo, hapo ndipo huendelea kukushambulia ili kufanya iwe ngumu sana kwako kushinda. Na ndio maana watu ambao wanajihusisha katika vitendo hivi, hata ingawa hufanya maamuzi ya mara kwa mara kuacha na kujiepusha, lakini wanajikuta wanarudi katika dhambi ile ile tena na tena, yani wanashindwa kabisa. Lakini habari njema ni kwamba bado unaweza kushinda na kuutawala mwili wako vyema kabisa kwa uwezo wa Mungu, lakini kwa sababu neno la Mungu linasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa njia ya kumtegemea yeye na kuwa na nidhamu ya maisha yako, lakini pia kwa njia ya kufunga na kuomba, unaweza kuwa mshindi kabisa. Vinginevyo mapepo hayo ya kishetani yatakuteka kabisa na kuwa kikwazo katika njia yako ya kujinasua. Na kwa kweli utakuwa ukipuuzia mambo ya msingi ya kimaisha, na kila wakati utapenda kupoteza muda na marafiki ambao hawajali kabisa ili kuendeleza tamaa za mwili. Na ndio maana maisha ya watu wengi, hasa vijana, nisikilize vizuri, maisha ya watu wengi sana, hasa kundi la vijana, pamoja na kwamba ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kiakili, wana uwezo wa kifedha wakati mwingine, lakini maisha yao yamekuwa hayana maana kabisa. Yani wanaishi bila kuridhika na wanatumikia miili yao kwa ubinafsi hadi wanapofikwa na umauti wa ghafla bila hata wao kujua. Na huo ndio unakuwa mwisho wa maisha yao. Wamepoteza nguvu, wamepoteza akili, ubora pamoja na manufaa yao, wakati ambapo wangeweza kuwa watu ambao wanaheshimika zaidi na wenye kuleta faida na maendeleo bora katika jamii na hata taifa kwa ujumla. Tunapaswa kutambua kwamba waigizaji na wale ambao wanajihusisha kuangalia picha za ngono pamoja na video hutumiwa na mashetani ili kujihusisha katika uovu na ufuska mkubwa sana ambao umepita kiasi, huku wakidhalilisha na kufedhehesha miili yao. Wanaume ambao wameoa, ambao wametekwa na uraibu wa pornography, hujikuta kwamba ni vigumu sana kuwa na mahusiano bora na wake zao na kuridhika pia. Lakini vijana ambao hawajaoa pia hujihusisha katika vitendo vingine viovu zaidi kama vile kujichua na mambo mengine kama hayo. Ni dhahiri kwamba madhara ya picha za ngono ni makubwa sana. Kuna channel za television, kuna mitandao ya kijamii, magazeti na sehemu nyingine nyingi vinavyohusika na vitu hivi. Vina lengo moja kubwa, lengo la kuharibu kabisa maisha yako na hatimaye kukuangamiza bila wewe kufahamu. Sehemu kubwa ya uovu duniani hutokana na kujihusisha na hivi vitendo. Ni hatari vile vile kuangalia picha pamoja na mikanda au video za ngono, hata kama umeoa au hata kama uko na mkeo au mumeo, kwa sababu Mungu kamwe hawezi kuruhusu machukizo hayo ya kishetani, kwa sababu anajua huangamiza moja kwa moja uhusiano wako bora wa kimapenzi kati yenu, lakini pia huvuruga akili na kuharibu au wakati mwingine kuangamiza maisha yako bila hata wewe kujua, na pia kufanya uone jinsia ya mwenzako Kama ni chombo cha ngono. Ni mbaya zaidi, hii ni dhambi kubwa sana. Kwa hiyo rafiki yangu, ndugu yangu ambaye unanisikiliza sasa hivi, natamani sana ufanye maamuzi sahihi, uamuzi wa dhati tangu sasa kwamba unahitaji kukombolewa kutoka katika picha na video za ngono, hasa wakati huu ambapo bado una nafasi ya kutubu na kufanya mabadiliko kabla maisha yako hayajaangamizwa kabisa. Baadhi ya watu huthubutu hata kuingiza picha chafu hata kwenye mitandao ya kijamii kama vile kwenye magrupu ya WhatsApp na sehemu zingine. Jitahidi sana usifungue video hizi. Yaani epuka yale mazingira ambayo yanakupelekea wewe kukutana na hivi vitu na hata kuvitazama. Kama kwenye magrupu ya WhatsApp sehemu nyingi, hata mimi nimekutana na hivyo vitu. Unaweza ukazima settings zako za automatic download ili picha ama video ambazo zinaingia zisiweze kupakuliwa moja kwa moja. Lakini pia mtahadharisha hata yule mhusika ambaye anatuma juu ya madhara yake. Ukiona kuna ugumu mwingine, unaweza hata ukawa block ama ukawafungia wasiweze kukupata moja kwa moja kwa namna hiyo, kwa sababu hawakutakii mema na watakupeleka jehanamu. Niamini ninachokwambia. Waonye vijana, lakini pia wapendwa ambao wanaoelekea katika hatari hii bila kujua. Jihusishe katika mambo mema yanayojenga akili na kuleta tija katika maisha yako. Maneno ya Mungu yanatuambia kwenye kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 6 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Hizi ni siri za Biblia. Kwa ufupi kabisa, imempendeza Mungu leo tufahamu jambo hili la msingi ambalo ni kama limekuwa tanzi kwa vijana wengi, lakini pia idadi kubwa sana ya watu ambao wamekuwa wakipitia hizi changamoto na wengine wameshaingia, sasa inakuwa vigumu sana kutoka, wanatamani kuacha, inashindikana. Mungu anaenda kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Haya ni maombi yangu kabisa kwamba Mungu anakwenda kuzisafisha kumbukumbu zote ambazo zimeingia katika akili yako na unakwenda kuacha. Cha msingi, jitahidi kujiepusha na mazingira hatarishi ambayo yatakupelekea kuirudia hii dhambi na kuanza tena kufuatilia hivi vitu ambavyo kwa namna yoyote ile havikujengi na havikusaidii kitu chochote. Hizi ni siri za Biblia. Subscribe YouTube channel yetu, itakuwa rahisi kuendelea kupata mafunuo mbalimbali ya kiroho ili kuendelea kujenga uhusiano mzuri pamoja na Mungu wako. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu akubariki sana.